Mzaji kuhusiana na hili la tarehe 15 mwezi wa 8 2022. Tarehe 10 na ngapi?
Tano.
Tarehe 15 inakuja baada ya 14, si ndio?
Ndio.
Kuna saa ngapi kutoka 14 kwenda 15?
Ya hilo litaamuliwa baadaye sana, lakini kwa sasa bado Bernard Morrison ni mchezaji halali wa Simba na hivi karibuni ameomba kupatiwa release letter, na sisi kama klabu tukamjibu wazi tu kwamba kama umepata klabu nyingine basi iambie klabu yako mpya iombe release letter, nasi tutakupa barua yako ya kukuachia huru kwa sababu ni haki yako. Na yeye akasisitiza apewe yeye mwenyewe binafsi. Kwa hiyo bado tukawa hatujakubaliana hapo. Kwa hiyo kama klabu ambayo ameipata itakuja na kuomba hiyo barua, hakuna shaka ni haki ya mchezaji, tutampa kwa ajili ya maslahi yake huko mbeleni. Lakini hivi sasa yeye pekee ndo alokuja kuomba na sisi tumemjibu namna hiyo, klabu ije tuwape barua hiyo wakafanya naye kazi kama wanamhitaji.
Kwani uzito uko wapi nyinyi mkimpa yeye hiyo barua na yeye akapambana na maisha yake?
Kwanza anapaswa kufahamu mpaka hivi sasa bado ni mchezaji wetu, mkataba haujaisha. Ikitokea sisi tukimpa release letter, maana yake ni kwamba sisi tumevunja mkataba. Baadaye inaweza kugeuka na akadai fidia kwamba tulivunja mkataba. Mkataba ni kitu cha kuheshimu sana, hata ukibaki siku moja. Kwa hiyo tunachomwambia ni kwamba yeye bado ana mkataba na sisi, na yeye kama anaomba release letter, maana yake anavunja mkataba na Simba Sports Club. Kuvunja mkataba na Simba lazima kuna procedure za kufuata za kuvunja mkataba. Kwa hiyo ni swala dogo sana ambalo ndani yake limejaa sheria ndogo ambayo mtu akiifuata kila kitu kinakuwa sawa. Kwa hiyo release letter tukiitoa sisi kumpa yeye, maana yake ni kwamba sisi tumevunja mkataba na mchezaji.
Na
Yeye akiiomba kwetu, maana yake amevunja mkataba. Kwa hiyo afuate procedure za kuvunja mkataba ili maisha yaendelee, wala hakuna shida wala hakuna ugomvi kwenye hili. Na sisi kipaumbele chetu ni maslahi ya mchezaji, na maslahi ya mchezaji ni kucheza mpira wa miguu.
Kwani Super Ben anamaliza mkataba wake na Simba lini? Yaani lini atakuwa huru kwamba huyu si mali tena ya Simba?
Katikati ya mwezi wa 8 anakuwa yuko huru kabisa, ameshamalizana kila kitu na Simba Konga.
Na mnaendelea kumlipa stahiki zake anazostahili?
Pasina shaka anaendelea kulipa kile ambacho anastahili. Mshahara wa mwezi uliopita alipata, na mshahara wa mwezi huu vile vile atapata. Kwa hiyo kwa maana nasema bado ni mchezaji wetu halali, hivyo kama kuna chochote anapaswa kupata procedure za kupata haki yake. Kama sisi tunatimiza wajibu wetu wa kumlipa na kila kitu, ndivyo vivyo hivyo naye pia anapaswa kufuata katika kudai stahiki zake, ikiwemo hiyo ya release letter.
Bwana, wamiliki wamezungumza na hiyo ndio kauli ya wamiliki.
Ndio.
Nafikiri hili jambo mimi naliona liko rahisi mno. Rahisi mno tu. Inavyoonekana pande zote mbili.